Mtazamaji wa Icon TV, ikiwa leo tarehe 24 mwezi wa 9 mwaka 2024, na leo tumekuja ofisini kwa Sheikh Issa Ponda ambaye yeye ni katibu wa jumuiya, katibu mkuu wa Jumuiya ya Taasisi za Kiislamu Tanzania, lakini pia katibu mkuu wa Jumuiya wa Sura ya Imam Tanzania. Okay, na tunataka tuzungumze mambo mawili matatu. Kikubwa zaidi ni kwamba tumeona sekeseke ambayo inaendelea hivi sasa kuhusiana na mambo ya Chadema sana sana, na wao walitangaza mkakati wao wa kuweza kuhakikisha kwamba wanaandamana, na maandamano yao yalikuwa ni maandamano ya amani. Lakini labda tutaka tupate maoni kutoka kwako kwa hichi ambacho kinaendelea, kamata kamata hao viongozi, nini maoni yako?
Sawa, maana ni muhimu kupata mitazamo ya Watanzania katika hali hii inayoendelea. Mimi nadhani ajenda hii, ajenda halisi ni swala zima la utekaji na mauaji ambayo yamekuwa yakiendelea hapa Tanzania. Na hii ni ajenda kubwa kwa sababu imewagharimu Watanzania kwa kiasi kikubwa na inagharimu haki ya msingi sana. Haki ya kuishi, haki ya uhuru. Imeathiriwa kwa kiasi kikubwa sana. Sio leo tu, tunakwenda sasa hivi zaidi ya miaka 10 watu wamekuwa na athari hizo, manake watu wanatekwa, wanauawa, na ni jambo ambalo liko machoni kwa watu. Mambo ambayo tumezoea kuyaona yakiendelea katika mataifa mengine kama Rwanda na kadhalika, ndiko tulikuwa zamani tukiangalia tunaona haya matukio ya watu kuuana wenyewe kwa wenyewe na maiti zinasambaa barabarani. Pamoja na kwamba kuna serikali, ilikuwepo serikali katika taifa la Rwanda, lakini serikali ikawa yani imeshindwa kuwalinda raia wake na ikawa raia wanauawa katika taifa ambalo wana serikali. Hayo tulizoea kuyaona katika mataifa ya wenzetu ikiwepo Rwanda, lakini sasa tunaona hapa kwa Tanzania. Katika hali kama hiyo, kilichojitokeza ni wananchi kupaza sauti au wananchi kuwa na fikra za namna mbali tofauti tofauti katika namna gani kulikabili hilo tatizo. Katika hiyo namna kulikabili hilo tatizo ndio kuna njia nyingi zinazoendelea, na kuna wale ambao wanaangalia kwamba serikali ina wajibu mkubwa katika jambo kama hili, kwa sababu ndo katiba, majukumu ya kikatiba ya serikali, yani kwa maana ya kwamba ni lazima serikali iwalinde raia na iwalinde na mali zao. Kwa hivyo wanaona serikali imeshindwa kuwajibika katika haya, ndio maana yanaendelea kwa muda wa miaka mingi. Lakini pia kumekuwa na tuhuma kwamba kuna viashiria vikubwa vya serikali yenyewe kuhusika katika swala hili la utekaji. Viashiria vipo, wanaviona vile vipo. Kwa hivyo kumekuwa na mapendekezo ya namna mbalimbali. Katika mapendekezo mojawapo ndio hilo labda pengine la kufanya maandamano, lakini yanalenga kushinikiza, yani kuwepo na hatua ambazo ni muhimu ambazo zinaweza kupelekea hili jambo likapatiwa ufumbuzi. Kwa maandamano haya kimsingi yalikuwa maandamano mazuri sana. Kwanza yana dhamira nzuri. Dhamira ya maandamano yenyewe ni mazuri kabisa kwa sababu yanakusudia kutafuta njia ya kutatua tatizo ambalo kila mmoja analiona na ni tatizo kubwa na lina mguso. Lakini pia maandamano yanaungwa mkono kwa mujibu wa sheria nchi yetu. Sheria inaruhusu watu kufanya maandamano, kuonyesha zile hisia zao na kusukuma jambo ambalo ni muhimu lifanyike. Ilikuwa ni maandamano mazuri na ilikuwa ni maandamano ambayo ni muhimu sana. Sasa umeuliza kwamba hiki kinachotokea. Tunachotokea kwa kweli ni sio kitu kizuri kabisa, kwa sababu ni swala la kukandamiza haki za msingi, lakini kuna swala la kupuuza, yani kupuuza mambo ambayo yana mazito yaliyopo katika jamii. Yani badala ya watu kujikita zaidi katika lile tatizo lenyewe, watu wamejikita kwenye mambo ambayo ni maslahi yao. Maana unaposema kwa mfano leo hii unaweza ukaleta ulinzi mkubwa kama ule pale, ni wa nini sasa? Maana matarajio ule ulinzi ulioonyeshwa na serikali, ulitajiwa ule ulinzi uonekane katika swala zima lile la mauaji. Yani ionekane siku moja kuna vikosi vinatembea barabarani vinatafuta wauaji. Yani vile vikosi tulivyoviona katika maandamano haya, Tulitaraji siku moja vionekane, wananchi wakiuliza kuna nini, iseme serikali bana inawasaka watu ambao wanaua Watanzania. Ilitarajiwa hivyo, sio ilitarajiwa kwamba wananchi waone vikosi barabarani vinazuia maandamano ya kusukuma jambo la msingi sana la kitaifa. Hakutegemewa kama. Kwa hivyo ni jambo ambalo limekaa vibaya sana. Halitupi matumaini mazuri katika taifa letu.
Jeshi la polisi walisema kwamba haya maandamano huenda yalikuwa na viashiria vikubwa vya uvunjifu wa amani. Unazungumzaje wewe, unasemaje maandamano yalikuwa mazuri?
Viashiria vya kuvunjika amani, ukisema hivyo maana yake ni kwamba wamefanya uchunguzi na wamejua kabisa kwamba kuna watu ambao wanaweza kuvuruga amani, si ndio? Yaani kwa vyombo vya usalama ukipata information ya uhalifu, maana yake ni kwamba umeshakuwa kwenye nafasi nzuri zaidi ya kuzuia ule uhalifu. Kwa hivyo ina maana wangeweza kuzuia uhalifu na yani kuzuia uhalifu na kulinda maandamano. Maana wale wahalifu hawajatuambia kama wale wahalifu ni wale waandamanaji ndio wahalifu. Kuna watu ambao wanataka kufanya uhalifu, ina maana wanawajua. Ndio maana wamesema kwamba walikuwa wanaelewa. Kwa hivyo wao wangeweza kwa sababu wameshapata information za uhalifu, ina maana kwamba wanajua namna kuzuia ule uhalifu wenyewe. Lakini wale waandamanaji walipaswa wapewe ulinzi ili wafanye maandamano yao. Yaani kwa mfano, leo hii itokee labda watu watangaze, waseme watokee watu wahalifu watangaze kwamba sisi tutakwenda kushambulia hospitali ya taifa Muhimbili. Huwezi ukawazuia watu wasiende kutibiwa, isipokuwa wewe vyombo vya ulinzi vitahakikisha kwamba vinawadhibiti wale wanaotaka kwenda kuleta uhalifu katika hospitali ya Muhimbili. Au watokee watu waseme sisi tutavamia soko la Kariakoo. Huwezi kuwazuia wananchi wasende sokoni kwenda kufanya biashara, kuhemea, kupata mahitaji yao, isipokuwa vyombo vya ulinzi vitalinda ili kuhakikisha kwamba wananchi wanakwenda sokoni kupata ile mahitaji yao. Sasa wao kama walipata information, ina maana kwamba walitakiwa waweke utaratibu wa kiusalama wa kuwadhibiti wale watu, wakati huo ile haki iendelee kwa wale waandamanaji waweze kuandamana. Na ni wazi kwamba kwa ulinzi walioonyesha wana uwezo wa kufanya yote hayo, wakadhibiti ule uhalifu na wakati wakalinda maandamano yakaweza kufanyika sawa sawa. Lakini madai hayo ukiangalia hayapimiki kwamba si kuna viashiria vya nini, lakini pia vile viashiria ulivyovipata havifanyi wao polisi kwamba sasa wawe na haki ya kukiuka haki ya msingi, kwa sababu kuandamana ni haki ya msingi. Sasa hofu yako wewe, si ndio, ambayo inahusu kazi yako wewe. Sasa wewe unatakiwa utekeleze ile kazi yako kwa mujibu wa wajibu wako. Sasa haiwezekani kutekeleza kazi yako wewe kuzuia haki nyingine ya msingi. Ni kitu ambacho hakiingia akilini hata kidogo.
Wengi wamekuwa wakihoji kwamba mara nyingi ukitokea maandamano, kwa mfano yale maandamano ambayo yaliratibiwa na Chadema wenyewe kipindi kile, maandamano ya amani pia walizunguka karibia nchi nzima, lakini kulikuwa hakuna matokeo ambayo yote mpaka sasa umesema umeipata. Lakini tumeangalia jana polisi wamezagaa mitaani, tumeona pia kwa upande wa imani za Kristo huko wameenda kupiga kambi kanisani kumtafuta mtu. Hii ni sahihi?
Katika taasisi ambazo zimewahi kuandaa maandamano makubwa kulikoni yaliyofanywa na chama chochote cha siasa ni Shura ya Maimamu. Wakati Marekani ilipovamia Afghanistan, walipovamia nchi za Jumuiya ya Madola, zilipovamia Libya, tulifanya maandamano yalikuwa ni makubwa sana, ambao ukirejea katika maktaba utakuta yale maandamano. Mara kwanza kabisa tulipopeleka barua, kwa sababu kwa mujibu wa sheria maandamano ya dini na maandamano ya siasa hayaombewi kibali, isipokuwa mnatoa taarifa masaa 24. Baada ya hapo mnaweza mkakaa na vyombo vya usalama kwa maana ya kuratibu, mtapita barabara zipi, ni mambo gani ambayo mnatarajia kufanya, ili yakifanyika kinyume na yale waweze kujua kwamba haya sio yale yanayohusu hawa, isipokuwa ni jambo ambalo limezuka pale katikati. Sasa sisi tumefanya vikao na jeshi la polisi katika yale maandamano. Mjadala ulikuwa ni mkubwa, lakini mwisho wake tulifika mahala tukakubaliana kwamba tunaweza jeshi la polisi.
Na jeshi la polisi.
Kwa mfano yale maandamano yetu sisi ilikuwa yanakwenda kwenye ubalozi wa Marekani. Tulipofanya mazungumzo walionyesha uzito wa lile jambo na athari yake ambayo inaweza ikatokea, kwamba iko hivi iko hivi, mnasemaje? Sasa tukatafuta namna, tukakubaliana kwamba maandamano yafanyike, lakini tukubaliana kwamba tuwe tuna uwanja ambao yale maandamano yatakapomalizikia, halafu ile risala yetu ibebwe na wajumbe wachache kutoka kwenye ule uwanja na wale wajumbe washindikizwe na jeshi la polisi mpaka kwenye ubalozi wa Marekani. Na ndivyo ilivyofanyika. Tuliondoka tukaanzia uwanja Mnazi Mmoja, na ilikuwa ni idadi kubwa sana ya watu.
Tukaenda mpaka kwenye viwanja vya Biafra. Tulipofika pale ikatoka delegation ya watu wachache na wakashindikizwa na jeshi la polisi mpaka kwenye ubalozi wa Marekani. Tukakabidhi ile risala, tukarudi pale tukaendelea kutoa hotuba. Lakini maandamano yalifanyika. Na yale maandamano haikuripotiwa hata kuku. Yaani kwamba kuna kuku kavunjika mguu. Idadi ilikuwa ni kubwa sana ya watu. Najaribu kuonyesha kwamba na tulishafanya mengine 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 kama hayo mengi sana. Mimi na uzoefu wa mambo ya maandamano. Na nikiandaa maandamano naweza kuandaa
Uniambie kwamba huenda Chadema walifeli sehemu fulani.
katika haya maandamano. Mimi sijui maandalizi yao yalikuwa kiasi gani. Kwa hivyo siwezi kusema kwamba walifeli au walipatia. Lakini kwa najaribu kuonyesha kwamba sio kweli kwamba maandamano yakifanyika lazima kutokee uvunjifu wa amani. Na mkikaa pamoja mnaweza kabisa mkaeleza zile hisia zenu. Yaani kwa mfano tulipokaa sisi, wao walikuwa wanajaribu kuonyesha zile hisia zao hizo za kuonyesha labda pengine haoni kama hapa inaweza ikatokea uvunjifu wa amani. Sisi tunawaeleza jinsi ambavyo panapoweza kufanyika kwa namna ambayo ni salama kabisa na wanaelewa. Kwa sababu walikuwa tayari kuelewa. Wakati ule kamanda mmoja alikuwa ni kamanda alikuwepo Alfred Tibaigana. Ni mtu mzuri sana katika watu wa usalama walikuwepo hapa, ambaye alikuwa anajali mazungumzo na kuheshimu yale ule ukweli. Alikuwa ni mmoja katika kamanda wa polisi alikuwepo Alfred. Kwa hivyo alikuwa anasikiliza. Na pale yale mashaka yao wanaeleza na nyinyi mnaeleza jinsi ambavyo mnaelewana. Kwa hivyo hata haya ilipaswa hiyo hivyo, wangekutana na upande wa pili na watu wa Chadema wakakaa na jeshi la usalama, wao wakaeleza ule wasiwasi wao, si ndio? Na hawa nao wakawahakikishia usalama katika maeneo hayo na wakaweka ule uratibu wa pamoja juu ya jambo lile. Ni kitu kingewezekana kabisa. Lakini kilichojitokeza ni wao wenyewe tu watu wa polisi usalama kutengeneza hisia zao na kutoa maamuzi bila shaka. Wakati jambo hili kwa mujibu wa sheria lina pande mbili. Hawa huko wana haki ya kisheria, ya kikatiba, si ndio? Na wao kama ni chombo cha usalama wana haki fulani. Ili kila haki zote ziweze, kila mmoja aweze kupata haki yake, kaeni mzungumze katika swala kama hili. Hawakufikia kwenye hatua kama wameandika mabarua tu.
Tumeona siku kadhaa tumetoka kuadhimisha siku ya demokrasia duniani na viongozi mbalimbali waweza kuhudhuria katika maadhimisho, na tuliona hisia za watu tofauti tofauti, mawazo ya watu tofauti tofauti walitoa kuhusiana na namna ambavyo Tanzania demokrasia yetu ilivyo. Na kwa hichi ambacho kinaendelea, unadhani demokrasia ya Tanzania ipo ya kutosha?
Nirudi kwanza kwenye kuna katika maswali swali la nyuma uliouliza, kulikuwa kuna nukta ambayo umeigusa lakini nilikuwa sijatoa maelezo. Ulisema kwamba vyombo vya usalama vimekwenda mpaka nyumba za ibada. Hili tatizo lipo na Tanzania, nchi yetu imekuwa kuna vipindi vingi imekuwa ikishindwa kuheshimu nyumba za ibada na limeleta matatizo sana. Na mwaka 1998 wamepelekea mauaji makubwa sana katika msikiti wa Mwembe Chai. Wamepelekea mauaji makubwa na sisi tulisimama kupaza sauti. Baadhi yetu tukapata matatizo makubwa, tukawekwa ndani. Mimi nimewahi kushtakiwa kwa kesi ile ya mwaka 98, nimewahi kushtakiwa kwa kesi ya mauaji, lakini sio mauaji ambayo tuliyofanya sisi. Kwa hivyo nimewahi kuingia gerezani kwa kesi ya mauaji, lakini sosi ni wao walikuja kuvamia msikiti wa Mwembe Chai na wao ndio waliofanya mauaji msikiti wa Mwembe Chai. Ni kwenye hili ningependa ni shauri vyombo vyetu vya dola vielewe katika eneo ambalo linatakiwa kuheshimiwa ni nyumba za ibada. Hata kwenye vita sheria zinaonyesha katika maeneo ambayo yanatakiwa yaheshimiwe kwenye uvunjaji wa sheria za kivita ni pamoja na ikiwa mtashambulia nyumba ya ibada. Sisi tunaonekana kwamba hilo jambo linazoeleka. Kwa hivyo hilo jambo lililotokea ni jambo baya na ni shauri kwamba tuheshimu nyumba za ibada, nyumba za ibada, nyumba za ibada. Mwaka waliponikamata mimi hapa miaka michache iliyopita nikakaa gerezani, pia mimi walinikamata ndani ya msikiti na waliingia na viatu wakanivamia katika msikiti wa Temeke Tungi. Baadaye ndo wakanipeleka mahakamani siku ya tatu yake. Hii sio sawa sawa kabisa. Tunajaribu kuwakumbusha watawala wetu kwamba nyumba za ibada ni nyumba za ibada, zinatakiwa kuheshimiwa. Ni makosa makubwa sana kudharau nyumba ya ibada, kwenda kufanya mambo ambayo hayastahiki. Kila kitu kina mipaka yake. Kila mamlaka inakwenda inafika mahala mpaka wa mamlaka hiyo unaishia hapa. Tunapaswa kuheshimu mipaka iliyowekwa katika taifa letu. Katika swala pili ulikuwa umesema demokrasia. Ya demokrasi, bahati nzuri tulikuwa na mkutano mkubwa Ambao mimi nimeshiriki kwenye panel na kama mjumbe msikilizaji, ambayo imefanyika tarehe 9 nafikiri, 9 na 8 na 9 nafikiri, pale katika chuo kikuu cha Dar es Salaam. Katika ripoti ile ya TCD, Tanzania Center for Democracy, imeonyesha na imerifaa maeneo mengi kwamba demokrasi imeshuka, lakini hapa kwetu imeonekana kama imeshuka zaidi. Na kumekuwa kuna ushahidi wa matukio mbalimbali ikiwa ni pamoja na watu kuzuiliwa kufanya mambo kadhaa ambayo ni ya msingi sana, ikiwa ni pamoja na hiyo kusema ukweli, kupaza sauti na kadhalika. Na hili swala la utekaji limejitokeza, limezungumzwa kwa kiwango ambacho ni kikubwa sana katika kile kikao. Lakini kubwa zaidi iliyojitokeza pale ni kwamba ni wito, kwa sababu mkutano ule ulihudhuriwa na viongozi wakubwa wengi na wastaafu. Walikuwepo pale kina Mheshimiwa Jaji Joseph Warioba, walikuwepo kina Mama Mongella, walikuwepo kina hapana ya kuhudhuria, walikuwepo kina Waziri Kabudi, kuna mawaziri wengine wakuu wa vyama vya siasa vyote walikuwepo, mabalozi wengi wakiwakilishwa na balozi wa Marekani na viongozi wa dini tulikuwepo, mashehe, maaskofu walikuwepo, na watu kutoka kwenye hizi non organization wengi walikuwepo pale. Ilikuwa ni mkutano mkubwa sana. Kubwa zaidi kilichojitokeza pale ni wito wa mazungumzo na wito wa kuheshimiwa mazungumzo. Moja katika aliyozungumzia sana jambo hilo ilikuwa ni pamoja na Jaji Joseph Warioba, na aliseti mifano mingi sana. Na hiyo ilipelekea katika kusisitiza hiyo ilikuwa ni pamoja na kusisitiza juu ya swala la mambo makubaliano yaliyofikiwa kuhusiana na swala la katiba mpya. Kwa sababu kimsingi hatuwezi, demokrasia hapa haiwezi kukua kama maoni ya watu hayawezi kuheshimiwa katika level ile. Sababu kwenye swala la katiba mpya maoni ya wananchi yalikusanywa katika level ya Tanzania nzima, maana yake Tanzania nzima mawazo yalikusanywa na yakawekwa tayari. Yale inaitwa kwamba ile rasimu ya Warioba ni mawazo ya Watanzania. Ile nani ya Warioba imeratibu matakwa ya Watanzania ambayo yametolewa katika forum halali na za wazi. Sasa yale yamekuja kubomolewa au kukandamizwa, kuzuiliwa na tabaka la watu wachache ambao ni watawala. Ile ni kiwango cha juu kabisa cha taifa letu cha kutokujali, hiyo inaitwa democracy, kutokujali uhuru wa watu, fikra za watu, heshima za watu. Kwenye mkutano ule nasaha nyingi zilikuwa zinapelekea kuonyesha kwamba watawala wanatakiwa waheshimu maoni ya watu na mazungumzo. Kwa hivyo zimesukuma zaidi kuwepo mazungumzo na kufufua zile juhudi za mazungumzo. Kwa hivyo ripoti inaonyesha kwamba demokrasi imeshuka duniani, lakini Tanzania imeshuka zaidi, na fikra kubwa ni kwamba
Unadhani kwa nini imeshuka hii ripoti ya demokrasia kwa upande wa Tanzania?
Picha iliyopo, yani kuna tabaka ambalo linalinda maslahi yake. Yale mawazo yanaonekana kama yakiheshimiwa, ambayo tunaweza kupata katiba mpya. Dhana kubwa inaonekana kama kuna watu ambao nadhani itatokea mageuzi makubwa. Ama mageuzi makubwa itakuwa ni pamoja na mageuzi pengine ya fursa mbalimbali, utawala na kadhalika. Kuna uoga mkubwa sana katika hilo. Hiyo ndio sababu ya msingi kubwa tu.
Watu waoga.
Watu wanaogopa tu yale mageuzi yatakayotokana na zile fikra. Sababu fikra ni nzuri na zinahitaji mageuzi makubwa sana. Kwa mfano kwenye katiba mpya ilikuwa inazungumza mambo ya msingi sana. Imekuwa inazungumzia swala la uwepo wa serikali tatu. Ndio maoni ya wananchi kwamba kuwa na serikali ya Tanganyika, kuwa na serikali ya Zanzibar, serikali ya Tanganyika, serikali ya Zanzibar na serikali ya Jamhuri ya Muungano. Ambapo haya mawazo kimsingi ndio ilivyo, kwa sababu haya ni mataifa mawili yaliyoungana. Sasa mataifa mawili yaliyoungana yakazaa taifa la tatu, ambalo taifa la tatu ndio linaitwa Jamhuri ya Muungano. Yaani Zanzibar walisarenda baadhi ya mambo na Tanganyika wakasarenda baadhi ya mambo. Yale mambo waliosarenda Zanzibar na hayo waliosarenda Tanganyika, haya ndio yaliletwa pamoja, ndio ikaundwa serikali ya Muungano. Yale waliobakia nayo Zanzibar yanabaki ni ya Wazanzibari, na yale yaliyobakia ya Tanganyika ni ya Watanganyika. Kwa hivyo hapa ni lazima kuwe na mgawanyo, na tumeona athari yake ya kutokuheshimu huo msingi wa serikali tatu. Matokeo yake ndio unasikia haya malumbano mpaka leo watu wanashambuliana na kadhalika. Unasikia mara si huyu ni Mzanzibari kaja kutawala huku nani, lakini Mzanzibari kaja kutawala huku kwa sababu ya hayo muungano jinsi ulivyo.
Tungebakia kwenye ile hali ya Zanzibar, kuna serikali ya muungano, kuna serikali ya Tanganyika, yani haya malumbano yasingekuwepo kwa sababu serikali inayoendeshwa kwa ushirika ni hii ya muungano, lakini kuna serikali ya Zanzibar wanatawala wa Zanzibar wenyewe, kuna serikali ya muungano wanatawala ya Tanganyika wanatawala wa Tanganyika wenyewe.
Unadhani kuna siku labda miaka 25 inayokuja kuna uwezekano wa kupatikana wa katiba mpya? Kwa sababu tuliona Chama cha Mapinduzi kilitangaza nafasi kabisa kwamba sisi tutaanza mchakato wa katiba mpya, kwa maana kwamba ilibariki mchakato wa katiba mpya, lakini tukaenda rais mwenyewe akaja akasema inatakiwa pia itolewe elimu ya miaka 3. Unadhani miaka 5 inayokuja au 10 inayokuja kuna viashiria vya kupatikana kwa katiba mpya?
Unajua hizi juhudi za mabadiliko zinachukua sura mbalimbali. Kwa hapa kwetu si Tanzania, yani mabadiliko hayawezi kuja katika juhudi za kawaida. Lazima tuwe na dhana ya ukombozi. Yani hizi nadharia ni za kuzielewa vizuri sana. Ukizungumza tu siasa za kawaida ni siasa kweli za kawaida, lakini kuna siasa inaitwa siasa ya ukombozi. Kwa hapa kwetu si Tanzania, lazima Watanzania wajue kwamba tunahitaji siasa ya ukombozi. Sababu hawa watawala walikuwepo hawa, yani kwa sasa jinsi ulivyo, hawako tayari kuleta mabadiliko. Yani nchi, kumbuka, tunatawaliwa na chama kimoja toka uhuru. Na ukitazama na hii hali ni tuna chama kimoja na kubwa sana, kwa sababu nchi ni ya watu wote.
Kwa miaka 60 bado tutaweza kimoja. Unahisi ni tatizo?
Huwezi kujenga dhana ya kwamba kuna kabila fulani au kuna chama fulani kwamba kina uwezo wa kutawala peke yake, haiwezekani. Yani hata kama ingelikuwa ni wanaingia kihalali, lakini lazima kibinadamu mfike mahali muwe na mashaka kwamba inakuwaje kuna dhana ya kwamba kuna watu fulani tu ndio ambao wana uwezo mkubwa wa kutawala. Na ukitaka kuijua hiyo, angalia wakati unapounda serikali. Mathalan, kwa mfano tunaingia kwenye uchaguzi. Uchaguzi ni kanuni zinazotuwezesha kupata ridhaa ya kuunda serikali au ya kuunda vile vyombo vya maamuzi. Sasa fikiria kwa mfano tunapo Chama cha Mapinduzi kwa kinashinda, lakini angalia wanaposhinda alafu wanapounda serikali hawamchukui mtu yoyote kutoka kwenye vile vyama vilivyoshindwa. Maana tafsiri yake ni kwamba huko kwenye vile vyama hakuna mtu yoyote mwenye uwezo wala mwenye haki ya kuwa kwenye serikali. Yaani hiyo inakupa ile dhana, unaweza kuangalia hawa watu ni watu wa namna gani, kitu ambacho sio kweli. Kwa sababu kule katika vile vyama ambavyo havikuweza kuchukua madaraka kuna watu wengi wataalamu, kuna wasomi, kuna watu wajuzi, kuna watu ambao ni wana dhamira na kadhalika, ambapo katika kuunda serikali walipaswa wale wachukue waingize ili waunde nani, lakini wao wanatazama kwamba wanatazamana katika ile familia ya chama tawala, kwamba wao wenyewe ndio wanachukua, hata kama hana uwezo, hata kama ni mtu fisadi na kadhalika, madamu anatoka kwenye ile chama, huyo ndio ana haki. Kwa hivyo utaona kwamba dhana ya hawa waliopo madarakani ya kutaka mabadiliko hiyo haipo. Kwa hivyo siasa zetu sisi inatakiwa sisi tuna fikra ya siasa za ukombozi. Yani kuhakikisha kwamba tuna watu wanakuwa wana ule utayari.
Kina Nelson Mandela.
Yeah, of course. Na sio mbaya madam mnakwenda kwa mujibu wa sheria, mnasukuma mambo kwa mujibu wa sheria, ni sawa sawa kabisa. Lakini tukiwa legelege kama hivi hatuwezi kuleta.
Nini mtizamo wako kuhusiana na 4R za Mheshimiwa Rais? Unadhani kuna njia ambayo kaionyesha? Kwa sababu tumeona asilimia kubwa, kwa mfano vyama vya siasa vilikuwa havipati nafasi ya kuweza kufanya mikutano ya hadhara, lakini sasa imeachia. Hawafanyi, wanaofanya ni chama kimoja tu. Kwanza 4R za Mheshimiwa Rais unazungumziaje?
Kwanza ile dhana aliyoweza Mheshimiwa Rais ni dhana nzuri sana, dhana ya mazungumzo, na ilipokelewa vizuri. Mimi sikusikia mtu yote ambaye alibisha ile dhana, iko vizuri sana.
Iko vizuri.
Lakini tatizo ni kwamba kilichojitokeza ni kwamba yale yote ambayo amekuwa ameasisi yote hayana utekelezaji, hata yale yaliyofikiwa mwisho yakamalizwa. Kwa mfano unapounda tume, maana yake ni kwamba Afrika toa ripoti, ina maana imeshafikia mwisho. Sasa tuna maripoti chungu mzima ambayo yote hayajafanywa kazi. Kuna tu ripoti hapa imeundwa ya haki jinai ipo pale, ambayo kwenye ripoti ya haki jinai ina mengi zaidi na ina uhusiano na haya kichi kinachoendelea.
Mengi zaidi.
Yaani kuna yametajwa mle kwenye, mimi ninayo ripoti iko hapa.
Na labda mimi nikukumbushe tu, nishawahi kuifuatilia ripoti ya Tume ya Jinai ambayo iliundwa na Mheshimiwa Rais. Miongoni mwa maeneo ambayo iliweza kuzungumzia ni kuhusiana na namna ambavyo vyombo vya ukamataji kwanza viko vingi, lakini pia kuna selo zingine hazijulikani ziko wapi. Watu wanakamatwa hawajulikani wanaenda wapi. Unadhani ile Tume ya Haki Jinai mpaka hivi sasa yameweza kufanyiwa kazi?
Haijafanywa kazi. Kwa sababu ndio tatizo ambalo linaendelea mpaka sasa hivi. Watu wanachukuliwa, wanakamatwa na wanapotea. Kwa hivyo ina maana kwamba ile ripoti na pia kwa sababu wananchi ndio waathirika, lazima kama kuna hatua zimechukuliwa kwa mujibu wa ile ripoti, Ilipaswa ile nani wananchi waelezwe kwamba tumechukua hatua kwa mujibu wa ile ripoti hizo nani hizo tunasema nini zile wanazo mahabusu ambazo zimeonekana kwamba zipo maeneo kadhaa. Kwa hivyo sisi tumeziona mahabusu zile zilikuwa jumla labda ziko 60, zote tumezipata na tumezifungia, na yani ripoti iwe hivyo, yani kuonyesha kwamba kweli kwamba hatua zimechukuliwa. Lakini ripoti ipo na hakuna hatua yote. Kwa mfano
Huenda pengine labda inafanyika kimya kimya kuweza kuwajibisha watu.
hakuna, kwa sababu kuna matukio yanaendelea. Kwa mfano kwenye ripoti ya kijinai wamezungumza jinsi wakuu wa wilaya wanavyokamata watu na wanavyokwenda na kamati ya ulinzi na usalama kwenda kufanya kwenda kwa maeneo kinyume cha sheria. Tukio lile limeelezwa kwenye tume ya haki jinai, lakini hivi karibuni tukio kama lile limefanyika Kisarawe. Mkuu wa wilaya kaenda kavamia taasisi moja ya kidini, kaenda pale kalazimisha kufunga, kasambaratisha watoto na kadhalika. Vile vile ambavyo ilivyoonyeshwa kwamba ni makosa kwa mujibu wa ile ripoti ya haki jinai, ndicho alichofanya mkuu wa mkoa.
Huenda pengine aliona kuna viashiria vya uvunjifu wa amani.
Ripoti imeonyesha anavyotakiwa kufanya. Hata kama kuna viashiria vya amani, si ndio? Si ushafanya utafiti? Kama umefanya utafiti na ukamjua kwamba huyu anafanya makosa, si ilitakiwa uchukue hatua? Hatua zenyewe mtazochukua ni kumfikisha kwenye vyombo ambavyo yeye atapata haki. Yaani utaratibu ni kwamba unampeleka mtu kwenye mamlaka ambayo yeye atakuwa huru, atapata haki na yeye kujitetea. Wewe huwezi kufika mahala ukatoa tu amri ya kufunga na taarifa unatoa sio kweli. Kwa mfano yule mtu yule nani mkuu wa wilaya alionyesha anafunga kile kituo kwa sababu watoto wanakaa kwenye mazingira magumu, si choo vyoo havitoshelezi.
Lakini si kweli kwamba alionyesha.
Sio kweli. Walichofanya wale kwanza walikuwa wanapiga picha maeneo maalum mahsusi, alafu maeneo yale maeneo mengine mazuri hayapo. Lakini pia ni kweli kabisa kwamba kituo kilikuwa kina baadhi ya maeneo yamekamilika na maeneo ambayo hayajakamilika. Na hiyo ripoti imeonyeshwa, kaonyeshwa mpaka matofali, mchanga, cement, na akaonyeshwa process ya mambo ya vibali vingine yanayoendelea. Lakini yeye mwenyewe alipofika pale akasema kwamba Mheshimiwa Rais ameleta fedha huku kwa ajili ya wananchi. Sasa kama Mheshimiwa Rais ameleta fedha kwa ajili ya wananchi, wewe si ndio unatakiwa ile fedha uilete hapo katika yale mapungufu uliyokuta? Yaani yeye amekuta pale kuna mapungufu. Hutakiwi kufunga kituo. Madam wewe mwenyewe umesema kwamba rais ameleta fedha kwenye eneo hili kwa ajili ya wananchi, na wananchi wameshajitahidi kwenye kituo ambacho kinatoa elimu, kinalea, kinafundisha maadili. Wewe umekuta wale wamefanya juhudi lakini kuna mapungufu. Lakini wewe kumbe una fungu la fedha. Ulitakiwa ulete zile fedha kuja kujenga vyoo hapa. Lakini sasa katika kuja kuangalia kama ni kweli, ukitaka kupima kama sio kweli, nenda kwenye shule za serikali katika wilaya yake. Kuna shule za serikali katika wilaya yake watoto wanajisaidia porini, hawana vyoo. Mbona zile hakwenda kufunga? Kwa nini umekuja kufunga? Kwa hivyo ni utakuja kukuta kwamba tukirudi katika ile hoja yetu kwamba ripoti imeeleza mambo mengi. Kwa hivyo tatizo lililopo kwenye zile 4R ni kwamba dhamira ilikuwa nzuri, utekelezaji unaonekana kama ni hakuna. Kwa hivyo ninarudi kwa jambo la kisiasa.
Nini wito wako sasa kwa rais? Rais afanye nini kuweza kuhakikisha kama tume ambayo aliiunda kuhakikisha kwamba inaendelea kusimamia misingi ambayo iliwekwa katika sheria?
Sisi kubwa ni kwamba watu bado wanamtambua kama ndo amiri jeshi mkuu na wanamheshimu sana. Kwa hivyo matumaini makubwa sana yako kwake. Moja katika mambo ambayo ushauri mkubwa ni kwamba aonekane kwamba anaguswa na mambo ya watu. Kwa sababu hata hotuba aliyotoa juzi wakati anatoa kule kwenye vikosi kwenye chuo cha polisi Kilimanjaro, sehemu kubwa ilionekana kama vile ametetea serikali kulaumiwa. Lile kile kiini chenyewe cha watu kutekwa, watu kupotezwa, kuuawa. Yani haikuonekana ule mguso mkubwa kwenye hilo ambalo matarajio ilionekana kwamba ilitakiwa ionekane kwamba kwenye hilo ndio jambo ambalo kweli linamgusa.
Lakini kwenye hoja yake alisema kwamba ukiangalia asilimia kubwa kitu ambacho kinafanyika ni kwamba kwenye tukio la Ali Kibao ndio ambalo limekuja kuibua hisia watu wengi sana. Lakini kumbuka kuna watu walikuwa wanauawa, wako huko mitaani wanauawa, wengine wanatekwa huko chini chini, wanabakwa na nini, viongozi hawasemi. Tukio la Ali Kibao ndio maana kubwa zaidi.
Sasa si amesema mwenyewe kuna watu wengine wanatekwa, kama wanatekwa si alikuwa anajua. Sasa si ndio maana kwamba alipojitokeza yeye kwenye hotuba ya Ali Kibao na akaunda tume, si atakiwa aunde huko nyuma? Maanake kama watu wamejitokeza zaidi kwa Ali Kibao, hiyo ripoti anasema huko nyuma kuna watu walikuwa wanauawa, yeye alifanya nini?
Watu walikuwa wanapotea.
Kama hiyo ripoti alikuwa nayo, alikuwa anafanya nini?
Watu wanabakwa msemi.
Yeye alikuwa, maana hiyo taarifa si alikuwa nayo? Yeye si alikuwa nayo hiyo taarifa kwamba kuna watu wanabakwa? Kwenye ile Ali Kibao kajitokeza.
Amejitokeza na akatoa kauli, si ndio? Hao walikuwa wanabaki huko nyuma ambao ripoti yake alikuwa nayo alifanya nini? Hilo ni swali pia linarudi kwenye ile hotuba pia vile vile. Unaona bana. Na zaidi hapo ni kwamba huko nyuma sisi tumetoa ripoti. Ni kweli kabisa. Lakini pia hiyo yote kwa ujumla ni kwamba inapelekea tukuonyesha kwamba kuna tatizo na inatakiwa tatizo litatuliwe kwa namna ambayo liweke nchi, liwafanye wananchi waweze kuwa salama na waweze kuwa na wawe na matumaini.
Lakini pia tukiangalia kwa upande wa Chadema, japo sitaki kuingia sana huko, kwa upande wa Chadema kwamba walipendekeza kuwe na wachunguzi huru ambao kutoka nje ambao Scotland Yard kuja kufanya uchunguzi kwenye haya matukio. Unadhani hii inawezekana?
Huo sio wito wa Chadema. Ukisoma ripoti ya Shura ambayo ina watu zaidi ya 200 ambayo imeripotiwa nafikiri ni mwezi wa 4 2023, si ndio? Ile ripoti ukisoma pale juu ina vichwa vitatu. Kichwa cha moja kinasema waliopotezwa Tanzania, kichwa cha pili kinasema kwamba tatizo ni kubwa na linaendelea. Kichwa cha tatu kinasema wananchi wanaomba tume, yani wanaomba uchunguzi. Kwa hivyo ule sio wito wa Chadema, ule ni wito wa wananchi wa muda mrefu kabla ya huo wito wa juzi. Kwa hivyo swala la kuunda tume tafsiri yake ni kwamba kutafuta kiini cha tatizo, ndio maana ya tume, lakini iwe tume bora.
Lakini hamna imani na majeshi yani jeshi la polisi, na hamna imani na uongozi ambao ukiangalia asilimia kubwa kwamba wanasema kwamba matukio wanafanya wao wenyewe polisi, sio? Lakini pia wanachunguza wenyewe. Ili kwako likoje? Kwa sababu watu wengi wamekuwa wakioji hili, inawezekana?
Imani ni ndogo kwa sababu si tunakueleza zaidi ya miaka 8, miaka 9 watu wanatekwa, si ndio? Na watu wenye haki ya kuwalinda wananchi ni polisi. Polisi, jeshi la polisi lipo. Sasa kama limeshindwa kuwalinda raia, wewe unafikiriaje kwamba hili linaweza kuchunguza? Haiwezi kuchunguza. Lakini kuna tuhuma nyingi tu ambazo zinawalenga wao wenyewe. Tuhuma za moja kwa moja, lakini kuna tuhuma hata za madai ya wale wanaokuja kuteka. Wanaokuja kuteka mara nyingi wanapoteka wanajitambulisha kama watu wa usalama. Na ukiangalia taswira yao inaonyesha hivyo, maana wanakuja wakiwa na magari, wakiwa na silaha.
Sasa utajuaje kama watu wa usalama?
Sio wamesema wenyewe. Hata sisi tunaposema hatusemi kwamba ndio usalama wenyewe, tunasema walichosema wao.
Sababu wako watu ambao wanajivishaga na magari na nini, lakini wanajivisha nguo za polisi, wanavika polisi, huenda pengine fake.
Sisi hatuna hakika kama ni fake au vipi, lakini wako ambao upo ushahidi, si ndio, kwamba hawa ni watu wa usalama wamekuja. Yaani ule ushahidi wa kwamba kuna watu wamechukuliwa na vyombo vya usalama na ambao mpaka leo hawajulikani upo. Ushahidi umezungumzwa bungeni. Yaani bungeni wabunge wametoa ushahidi wa watu waliochukuliwa na jeshi la polisi ambao mpaka leo hawajarudishwa. Hili limezungumzwa bungeni.
Unadhani kwa tukio la Ali Kibao kuchelewa kwa uchunguzi mpaka hivi sasa, jinsi ilivyokuwepo na jinsi watu walivyoenda kumkamata na siku tatu kadhaa Ali Kibao kupotezwa, unadhani ilitakiwa ichelewe hivi?
Mimi sizungumzii swala la Ali Kibao. Mimi nazungumzia swala la utekaji Tanzania. Ali Kibao ni mmoja tu katika watu wanaotekwa. Sisi tunazungumzia swala zima, ndio maana kwenye ile ripoti tumesema wananchi wanadai uchunguzi. Hii tumeitoa miaka toka 2023. Kwa hiyo sisi tunazungumzia, hatusemi uchunguzi wahi wa Ali Kibao au uchelewe. Kuna tatizo. Watu wanatekwa, watu wanauawa. Sio mtu mmoja, mamia ya watu. Hili jambo lazima lifanyiwe mkakati mkubwa wa uhakika. Kitu cha kwanza katika taifa lolote ni usalama wa raia. Hatuwezi kuwa na taifa la namna hii. Uhai, mimi nimezungumza na watu ambao familia zao wametekwa. Huwezi ukazungumza na familia mbili tatu bila kutokwa na machozi. Yaani wakikuelezea matukio ambayo wameshuhudia machoni kwao. Mtu anashuhudia jinsi ambavyo babake anatolewa ndani akiwa hali ya kuwa hana nguo, anapigwa, anaondolewa pale hali ya kuwa yuko tabani kabisa, lakini pia hawajui amekosa nini. Yaani huyu baba yao hawajui wamekosa nini. Tukio ni kubwa. Maisha haya watu wanaishi, wananchi wa Tanzania, si ndio? Hili ni jambo lazima lipewe kipaumbele. Yaani watu wajue, wasikilizwe, sio uongo. Sio kwamba watu wanasema maneno ni siasa, labda wanasema mambo ni propaganda za siasa. Watu wanazungumza mambo ya kweli kabisa yameyofika. Wanawake, wanaume, watoto. Kwenye ripoti ile ukiangalia kuna watoto wamechukuliwa, kuna wanawake wamechukuliwa, kuna wazee wamechukuliwa, kuna kamati nzima ya msikiti. Moja ya matukio, yani wameingia watu ambao wanafanana na askari katika msikiti, wamekuta kuna kikao, viongozi wa msikiti wako kwenye kikao, kamati nzima ile watu wanane wamechukuliwa, mpaka leo hawajulikani wako wapi.
Hili ni jambo kubwa ambalo watu wanatakiwa waone kama kuna kweli kuna seriousness ya uongozi, ya watawala, maisha ya watu.
Tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali ya mitaa. Nini message yako?
Kwenye jambo hili kuna mambo mawili. Kuna swala zima la uchaguzi wenyewe kwamba utafanyika, lakini uchaguzi utafanyika katika misingi ambayo ni halali, ndio swala linapokuja pale. Kuna mashaka makubwa ya uchaguzi kufanyika katika misingi halali kwa mujibu wa mfumo wa sheria. Sababu mfumo wa sheria uko wazi na umeelezwa kwamba uchaguzi huu ulikuwa unafanyika chini ya TAMISEMI, lakini sheria imefuta kwamba TAMISEMI hawatashiriki uchaguzi, utasimamiwa na tume ambayo inaitwa Tume Huru ya Uchaguzi. Ndivyo mfumo wa sheria unavyoeleza. Lakini sasa maandalizi yanaonekana yanakwenda kwenye swala la tume huru, kwenye TAMISEMI. Ikiwa itafanyika hivi, uchaguzi ukafanyika, utakuwa umefanyika, lakini ukweli ni kwamba tutakuwa tumerudi kwenye 2020. Kwa sababu mazingira 2020 walioingia madarakani hawakuwa na ridhaa ya wananchi. Tulikuwa na viongozi ambao hawakuchaguliwa na wananchi kabisa, na hakuna mtu anatone na shaka. Wakati ule pengine ilikuwa ni mabavu, lakini sasa itakuwa watu wameingia kinyume cha sheria. Manake hawakupashwa kufanya uchaguzi au kuomba ridhaa kupitia mamlaka ambayo sio halali kwa mujibu wa katiba ya nchi. Kwa hivyo utafanyika uchaguzi, lakini matokeo yanafanana sana na ile ya 2020. Mimi nimependa niliainishe ili ifahamike kwa sababu huko tunakoenda mbele hatujui haya mataifa yetu, kuna wakati tunafika mahala tunaweza kwenda kwenye vyombo vikubwa vya sheria zaidi. Lakini pia nizungumzie kwamba kuna watu wamekwenda mahakamani, mimi niwapongeze sana kwenda kupinga matokeo. Kwenda mahakamani watu huwa wanaelewa vibaya. Mtu anapokwenda mahakamani sio kwamba yule mtu ana chuki au ni mtu mbaya. Mahakamani huwa ni forum, ni jukwaa, meza ambayo inasaidia kuleta uchambuzi wa kisheria ili hakika ya jambo lifahamike. Ndio inavyokuwa. Kwa hiyo watu wanapokwenda mahakamani ni watu wazuri sana, kwa sababu wanafanya jitihada ambayo ni itatuleta pamoja, kwa sababu watu kwa kawaida watu mnakuwa na fikira tofauti tofauti, lakini kinacholeta pamoja huwa ni sheria. Sasa hayo matokeo ya uchaguzi ya nani ya mahakamani tunayasubiri sana. Ni matokeo ambayo ni muhimu sana. Mimi nafuatilizia sana na naangalia kama ni mahala patatusaidia sana kutuleta kwenye ule mwafaka. Kwa hivyo hili nalo nilipongeze ili la watu walikwenda mahakamani ili kupata fursa ya jambo hili kuweza kuliangalia kwa mujibu wa sheria.
Labda tukirudi sasa kwako, kwa sababu kumekuwa na watu wengi wamekuwa wakisema Sheikh Ponda ni mtu ambaye yuko upande B, yani kuna taswira ambayo kwamba anasimamia sana kwenye Chadema, huyu anasimamia nini? Nafikiri swali uliulizwa pia pale juzi, kana yani dini na siasa inaingiaje?
Kwanza mimi sio mwanachama wa chama chochote kile. Na sisi katika uelewa wetu wa dini, maanake inawezekana kila mtu akawa na uelewa wake, lakini katika uelewa wa dini, kwenye dini yetu sisi hakuna kutenganisha dini na siasa. Hiyo dhana haipo kabisa. Siasa ni utaratibu uliowekwa ambao ni ndo mlango unaowezesha watu kupata ridhaa ya kuingia kwenye vyombo vya maamuzi, kuingia kwenye baraza la madiwani ambalo linakaa linaratibu maisha ya watu, kuingia kwenye bunge, chombo ambacho watu mnakaa mnaratibu maisha ya wananchi wenu, kuingia kwenye nafasi za uongozi. Utaratibu huu wa viongozi wa dini kuingia kwenye vyombo vya maamuzi, sidhani kama kuna dini yote ambayo inapinga. Yaani kama kuna dini ambayo inapinga kwamba shekhe asiwe diwani, shekhe asiwe mbunge, shekhe asiwe rais, sijui, labda pengine mimi sio mimi Muislamu, labda pengine kama ni kwa wenzetu wa Kristo inawezekana pengine wana hizo aya, lakini kwenye dini yetu sisi inaturuhusu kuingia kwenye vile vyombo vya maamuzi, na ni muhimu kwa sababu kwenye vyombo vya maamuzi tunahitaji kuwa na watu waadilifu, watu ambao ni wa kweli. Kwenye mkutano ule ambao umeuzungumza wa TCD pale chuo kikuu, nilieleza jinsi ambavyo viongozi wa dini ndio waliofikiri juu ya swala la ukombozi, uhuru wa Tanganyika. Yaani makundi ambayo yaliyoshughulikia uhuru wa Tanganyika yalikuwa makundi mawili makubwa, makundi makubwa mawili. Ilikuwa ni kundi la viongozi wa dini Na kundi la wafanyakazi. Kulikuwa kuna wafanyakazi walikuwa na vyama vyao, wafanyakazi wanaofanya kazi serikalini na wafanyakazi wanaofanya kazi katika sekta binafsi. Kulikuwa kuna vyama vya wafanyakazi. Sasa hivi vyama vya wafanyakazi na viongozi wa dini kwa pamoja ndio walianzisha ile movement ya uhuru. Kwa hivyo ule mchakato wote ulikuja mpaka wakati wa uhuru. Sasa kilichotokea ni kwamba walikuja kuwashirikisha wanasiasa. Baada ya uhuru, wanasiasa walichokifanya waliwaondoa watu wa dini katika siasa. Walipowaondoa watu wa dini katika siasa, na nikatoa mfano wa jitihada za mwisho za kuwa watu wa dini katika siasa ni mwaka 63, wakati utawala ulikuwepo ulivunja baraza la wazee watano katika chama cha TANU, ambapo baraza la wazee watano kilikuwa ndo chombo kinachowawakilisha wananchi wa kawaida, wanajamii, wakiwemo viongozi wa dini. Mwenyekiti wa lile baraza la wazee watano alikuwa ni Sheikh, alikuwa ndo Sheikh Suleiman Takadiri. Kwa hivyo utaona dhana ya kwamba dini na siasa ni haipo. Na nikaeleza kwamba kule katika zile harakati za mwanzoni kabisa, mmoja katika watu walikuwepo mle ndani za uhuru alikuwa ni mufti wa Tanzania, anaitwa Hassan bin Amir wakati huo. Yeye alikuwa ni mmoja katika ile inna siku ya chama cha kupigania uhuru. Kwa hiyo hii dhana ya kwamba dini na siasa ni tofauti ni dhana ya uongo ambayo ina lengo la kuwaweka watu wa dini pembeni ili waingie watu wengine tu waweze kufanya hayo wanafanya, ufisadi, unasikia dhulma na ujinga ujinga na nini, kwa sababu hakuna watu ambao wanaweza kwa control, watu wenye maadili, si ndio? Watu wazuri, watu wa kweli, watu wa heshima. Hawa wanatakiwa wakae pembeni ili wabakie aina fulani ya watu, ili iendelee kuwa rahisi kuwa na sura ya nchi kama tulionao leo hii. Taifa ambalo limefika mahala hakuna sababu ya watu kuishi tunavyoishi leo hii. Nchi yetu Tanzania ni nchi ilibarikiwa, ina uwezo mkubwa kabisa. Unasikia? Tuna uwezo mkubwa, tuna rasilimali nyingi, tuna madini, tuna ardhi nzuri, tuna maji mengi. Haikutarajiwa kwamba nifike mahali leo hii hali ya maisha ya watu Tanzania iwe hivi. Ni kutokana na tabaka la watu walikuwepo pale, kwamba ni watu ambao wanajitazama wao wenyewe tu, wanajinufaisha wao wenyewe na hawajali maslahi ya watu. Viongozi wa dini wasingekubaliana na hizi mfumo jinsi ulivyo. Ni lazima wangekuwa ni watu waadilifu, wangesimama katika ile dhana waliotokana nayo mwanzoni ya kupigania uhuru, maslahi ya watu. Wakawa wako tayari kupambana na wakoloni kwa maslahi, wakatoa vya kwao. Dini zimetoa fedha katika harakati za uhuru, wametoa fedha, wakatoa mali na wakawa tayari kwa kila kitu, lakini wanasiasa wakawaingua, wakaingia wao. Matokeo yake tuna taifa leo la ajabu kabisa, tumerudi kwenye ukoloni. Yaani sisi tumechukua nchi yetu tumeirudisha kwa wakoloni. Ukienda kwa migodi ya dhahabu wamepewa wazungu, bandari si wamepewa nani, DP World si nani wamepewa nini, nani wamepewa nini. Yaani sisi tumebakia kama Watanzania hatuna chetu katika nchi yetu. Yaani tumerudi kule kule kwenye ukoloni. Maana yake viongozi wa dini wangelikuwepo tusingekuwa na mifumo ya namna hii. Kwa sababu
Ina maana kuna viongozi wa dini ambao pia hawana meno,
viongozi
wa dini ambao pia wamekuwa hawana meno, kwa maana kwamba kutetea maslahi ya haki za wananchi wenyewe na waumini wao ambao kila siku wamekuwa wakihurumia.
Haya mataifa yana hii mifumo ya utawala. Mifumo ya utawala ina namna nyingi sana. Watawala miongoni mwa eneo ambalo pia huwa wanalitengeneza, huwa wanatengeneza viongozi wa dini. Wanakuwa na viongozi wa dini hasa ambao wao kazi yao wanasema kwa niaba ya wao watawala. Hata ukiangalia kwenye Afrika Kusini kule walikuwepo maaskofu kule ambao wametumika sana dhidi ya wale wapigania uhuru wa Afrika na wao walikuwa pamoja na makaburu, lakini maaskofu kabisa wako pale, viongozi wa dini na maeneo mengine. Kwa hivyo hii mifumo ipo katika tawala zote kwamba viongozi wa dini nani, watawala wanakuwa na viongozi wa dini ambao kazi yao ni kusimama kutetea yale maslahi yao. Hii kitu kipo sehemu mbalimbali duniani.
Kuna mtu akawa anahoji kwamba kama viongozi wa dini hawapo kwenye siasa, mbona kwenye mikutano yao wanawaita nyinyi kwa ajili ya kuombea ule mkutano?
Sio kuombea tu, yani viongozi wa serikali wenyewe wanakwenda kwenye hafla za kidini, tena wanakuwa wenyewe ndio vinara. Maana yeye mwenyewe dini hajui. Alafu anakaribishwa kwenye forum ya kidini, alafu yeye ndio yeye kiongozi wa serikali anakuwa ndio mkubwa, ndio mgeni rasmi kwenye jambo halijui kabisa, na wakati mwingine hata sio dini yake anakuwa yuko pale. Sasa kama nyinyi mnasema kwamba viongozi wa dini wasiingilie siasa, mbona mikutano yote ya dini tena nyinyi ndio mnakuwa vinara? Inakuwaje yani? Na hatujaona hata mahali pamoja serikali imeandaa hafla alafu kasema mgeni rasmi ni shekhe fulani au mgeni rasmi wa shughuli ya serikali ni askofu au ni imam fulani. Hatujaona, isipokuwa nyinyi mnakuja huko. Alafu nyinyi mnasimama mnasema kwamba viongozi wa dini. Sasa hizi ni propaganda zinazowatoa watu katika haki za msingi. Viongozi wa dini wana haki za msingi kabisa za kushiriki katika uongozi wa nchi, na ndivyo ilivyo. Viongozi wa dini wanatakiwa waheshimiwe kama ni safu katika safu za uongozi wa nchi, waheshimiwe, wasikilizwe, sio watumiwe, wasikilizwe, sio kutumika au kutumiwa, sio kutumiwa.
Sio kutumika, sio uchawa.
Wanatakiwa wasikilizwe na waonekane wapo katika maamuzi yale makubwa.
Mwishoni sasa, hebu turudi kwenye nafasi yako sasa kwenye sura ya maimamu na maimamu. Umewasaidia mashehe wangapi ambao pia wamekuwa wakipata shida au wakikamatwa na nini mpaka hivi sasa?
Kwa kweli taasisi hii ya Shura ya Maimamu ni taasisi kongwe na ni taasisi ambayo imefanya kazi kubwa, kazi ya kutoa huduma za kielimu, yani kuwafanya umma, sio umma wa Waislamu tu, hata umma mwingine kuweza kuelewa hali halisi ya mambo mbalimbali, iwe ni mambo ya kiuchumi, iwe ni mambo ya kisiasa na kadhalika. Inapofikia wakati wa siasa, Shura ya Maimamu ndio huwa tunatoa mwongozo. Tunatoa mwongozo ambao baada ya kufanya utafiti na kuwashirikisha wataalamu mbalimbali wa namna bora ya kundi hili la jamii ya Kiislamu linavyoweza likashiriki katika siasa. Baada ya ule utafiti huwa tunafanya hivyo kwa miaka mingi toka vyama vingi tulipoingia mwaka 92 mpaka leo hii. Lakini tumekuwa tunatoa misaada ya kisheria. Kwa mfano katika hilo swala lako, Waislamu walipata matatizo wengi sana kwa zaidi ya miaka 10. Shura ya Maimamu ndio imekuwa inapeleka huduma za kisheria. Tunapeleka mawakili mahakamani wengi, mawakili zaidi ya 7, 8, 9 kwa muda wa zaidi ya miaka 10. Na katika Waislamu wengi walipata matatizo bara na visiwani. Yani katika huduma hiyo tumefanikiwa sana kuwatoa. Hapa Dar es Salaam kulikuwa kuna watu zaidi ya 200 mashehe walikuwa wamekamatwa
Kwa kesi mbalimbali.
kwa kesi mbalimbali ambazo wamepewa hizi kwamba sijui nyinyi ni magaidi na kadhalika. Lakini mpaka leo tunapozungumza wamebakia 64. Lakini kazi yote kubwa imefanyika na Shura ya Maimamu. Wako baadhi, asante sana.
Hongereni sana.
Wako baadhi ambao wamefungwa, lakini kuna wengi ambao pia wameweza kutoka kwa hii huduma ya wanasheria. Lakini pia hata familia zile za watu ambao wamefikwa na madhara mengi, Shura ya Maimamu imekuwa ikisimama kuwatetea familia zao. Na juzi hapa tulikuwa na mgonjwa ambaye shekhe ambaye yeye yumo ndani miaka 9, mkewe alipata stroke, tukampeleka hospitali ya Mloganzila. Amekaa kule kwa zaidi ya mwezi mmoja na nusu, na matibabu pale alikuwa average yake ni kama shilingi 200,000 kwa siku. Amefariki tarehe 10. Mpaka anafariki alikuwa anadaiwa pale shilingi milioni 21 na laki nane na kidogo ili kuweza kuchukua mwili. Ya juhudi zimefanyika pale. Na hili niseme kwamba nitumie fursa hii yani kuonyesha kwamba serikali yetu inatakiwa iangalie kwa makini sana katika masuala haya ya serikali, hospitali ya serikali kuwatoza wananchi ada, kwa sababu hospitali ya serikali haipaswi kabisa kuwatoza Watanzania malipo yoyote. Ni kinyume kabisa na ni kinyume na haki, sababu hospitali inatokana na kodi za wananchi. Kodi za wananchi ndio zinajenga hospitali, ndio zinanunua ultrasound, ndio zinamlipa daktari, ndio zinazotengeneza miundombinu. Kwa hivyo Mtanzania anapokwenda kwenye hospitali ya serikali aishalipia kila kitu. Kwa hivyo anapokwenda pale ukamtoza pesa ni kwamba unamuuzia huduma ambayo ameshalipia. Haya ni kinyume kabisa na serikali. Nigusie tu hivyo, baadaye tunaweza tukapata muda tukazungumzia swala hili la hospitali za serikali, yani kutoza kodi, kutoza malipo. Maana sasa hivi zimekuwa zenyewe zinafanya biashara, lakini unamuuzia mtu kitu chake mwenyewe alafu unamuuzia. Ni kinyume kabisa na ubinadamu na ni kinyume kabisa na sheria.
Kwa hao ambao wamebakia magerezani mpaka hivi sasa, nini jitihada ambazo mnazifanya?
Jitihada zinazoendelea ni hizo. Kwanza tunawapa huduma za kisheria, lakini pia wao wenyewe pale waliopo magerezani tunakwenda kuangalia, kwa sababu mara nyingi wanakuwa kama binadamu, wana haja ambazo ziko nje ya uwezo wao. Kwa mfano matibabu, wanafika wanaumwa, na hospitali zetu zinajulikana, hizi tu za nje hazina vifaa, hazina madawa. Sikwambii zile zilizopo gerezani, zile zinakuwa zina udhaifu mkubwa sana, wanakuwa na upungufu wa madawa na kadhalika. Sasa mara nyingi huwa tunakwenda kule tunawahudumia, ingawaje katika hii huduma tunayotoa huwa hatuipeleki kwa wale mashehe tu. Sisi katika magereza Shura ya Maimamu, na katika ile swali lako ile la huduma niseme kwamba Shura ya Maimamu sio katika huduma tunazotoa ni pamoja na kwenda kuwasaidia wafungwa gerezani bila kujali dini mara chungu mzima. Na ukienda katika magereza, uongozi wa magereza, utakuta ripoti ya Shura ya Maimamu iko hivyo kwamba mara nyingi tumepeleka misaada katika magereza, chakula, vifaa, nguo na kadhalika kwenda kuwasaidia wafungwa. Au nikirudi katika ile eneo maalum uliouliza la wale mashehe, tunawahudumia wao wenyewe kwenye mambo ya matibabu, sheria, lakini hata familia zao. Huyu mmoja ambaye alikuwa hospitali tumemgharimia na tumetoa, na wengine pia tunaenda kuwasaidia vile vile.
Sawa, nafikiri la mwisho zaidi ambalo mimi mwenyewe limenikuta jana. Tanzania kuna uhuru vyombo vya habari, ulivyoona hata juzi pale kwenye mjadala ulitokea, watu walitoa maoni yao. Tanzania unaonaje?
Hakuna uhuru wa vyombo vya habari. Kwanza kabisa ni kutokana na ile dhamira yenyewe ya uhuru wa vyombo haipo. Hii utaiona kwenye sheria iliyotungwa ile ya vyombo vya habari. Kuna miswada mingi imepelekwa imepitishwa sheria na imelalamikiwa sana, lakini imepita. Waliolalamikia ni miswada ya sheria ni wanahabari. Wale ndio unaweza kusema ndio jumuiya inayohusiana na mambo ya habari. Sasa kama jumuiya iliyohusiana na mambo ya habari imelalamika kwamba hili jambo litatukandamiza, alafu ukawa kuwasikiliza ukapitisha sheria, umepitisha sheria kwa ajili ya nani sasa? Maana wale wanajumuiya wenyewe wamekueleza hicho kitu sio sawa sawa, ambao ndo watu wa sekta ile, ndo wajuzi. Kwa hivyo utaona kwenye kupitia sheria tu kulikuwa kuna tatizo hilo, na utekelezaji ndio kama huo, watu hawako huru katika ile mambo ya habari. Lakini hiyo ni kwa upande ule wa mifumo yenyewe. Lakini la pili ni wanahabari wenyewe. Wanahabari wetu pia hawako nani sana, yani sio watu wakakamavu na hawajitumi sana inavyotakiwa. Kwa mfano kwenye swala hili la nani la utekaji, hakuna ripoti kubwa ya utafiti ambayo unaweza kusoma hii ni ripoti inatokana na watu wa habari, sekta ya habari, si ndio? Ya ambao wamekwenda kwenye maeneo husika, wamewahoji, na nini. Ripoti kama hiyo huipati kutoka kwenye vyombo vya habari. Kwa hivyo hili nalo ni ndani ya vile vyombo vyenyewe vya habari. Katika ile dhana ya uhuru, kwa kweli uhuru ni mdogo, na hiyo tuliona jana ni mojawapo. Kwa maana kwamba mtu anakwenda kupiga picha unamkamata, si ndio? Sasa hiyo ndio kazi yake, na kazi yenyewe nani ya halali. Lakini wewe unatembea watu wanakuona. Kama unatembea watu wanakuona, mimi nikipiga picha nakosea nini? Sasa mimi sina kuona pia. Isipokuwa mimi nikipiga picha na kuweka kwenye records. Sasa unanikamata kwa mantiki gani sasa? Kwa hivyo utaona kwamba hili tatizo lipo katika vyombo vya habari.
Sawa, na nakumbuka watu wengi wanahoji kwa nini TBC tuna ni kodi zetu, lakini ukiangalia asilimia kubwa habari za upinzani pale haziendi.
Sasa ni matatizo yako kwa ujumla tu ya serikali. Yani imejengwa kwamba vyombo ambavyo vilitakiwa kuwatumikia wananchi, si ndio? Mwelekeo wake mkubwa unakuwa ni kuwatumikia watawala, yani kuwatumikia viongozi waliokuwepo madarakani. Hata haya mambo unaona kwa mfano ya utekaji na nini, yani kama ingelikuwa wanatekwa ni watoto wakubwa, hivyo vyombo vinavyostahili kulinda usalama wa raia ungeviona vingefanya kazi. Kama waliotekwa wanaotekwa ingekuwa ni watoto wa mawaziri, watoto si wa katibu wakuu na nani ndio wanaotekwa, familia zao katekwa mke si wa waziri nini, hivyo vyombo vinavyostahili kulinda usalama wa raia ungeviona vingefanya kazi ile inastahili. Lakini kwa sababu haya mambo yanaendelea kuwagusa watu wa kawaida wa chini, hakuna hatua yote ambazo za msingi. Kwa hivyo ni hiyo ya TBC ni ule hali yetu sisi ya kwamba vile vyombo ambavyo ni vilipaswa kuwatumikia wananchi, basi vinaonekana vinapaswa kuwatumikia watawala waliokuwa madarakani na sio kuwatumikia wananchi. Hata ukiangalia kwenye mapato ya serikali, yani sehemu kubwa ya yale mapato ya serikali hayarudi kwa wananchi, yanaingia kwenye matumizi ya watawala wenyewe kule. Ndio maana unakuja ukuta kwamba yani huko hospitali hakuna vifaa vya kutosha, lakini wananunua magari gari milioni 500. Yani yale mapato ya nchi badala ya kuwatumikia wananchi yanawatumikia zaidi. Yani sisi tunawahudumia watawala badala ya watawala kuwahudumia wananchi. Ndio mfumo ambao uliojengwa hapo kwetu sisi.
Na hiyo niliona Profesa Tibaijuka alisema kwamba kwa mfano China viongozi wanahudumia wananchi, lakini sisi huku asilimia kubwa wananchi wanahudumia viongozi.
Ya, alizungumza kitu ambacho ni kweli kabisa ukiangalia. Kweli kabisa. Kwa mfano hii nimekuelezea swala la afya. Swala la afya, ukienda pale hospitali watu wagonjwa wa figo kwa hospitali ya serikali wanataka kulipa zaidi ya 200,000 kwa siku, si ndio? Na anatakiwa kwa wiki mara mbili, kwa hivyo anakwenda kwenye karibu 400,000, si ndio? Lakini kutokana na uhaba wa zile mashine, sasa ukiangalia zile mashine ni bei za kawaida tu, sidhani kama zinazidi milioni 20. Kwa nini ununue magari makubwa usinunue mashine zikawasaidia watu? Ukanunua gari ya bei ya kawaida tu kwa ajili ya waziri, Lakini fedha iliyobakia ukanunua mashine kwa ajili ya kusafisha figo za wagonjwa na watu wakasafishwa figo bure. Lakini kwa sababu mfumo wetu sisi ni wananchi kuwatumikia watawala, kwa hivyo wao ndio waangaliwe kwanza hali zao za maisha ziwe nzuri, heshima yao iwe kubwa na kadhalika na kadhalika. Kile kidogo kitakachobakia ndio nyinyi mnaambulia katika hiyo hali ambayo pengine hakitoshelezi na kadhalika na nini. Ndio mfumo wetu tulionao, tatizo hilo.
Basi shukrani sana Sheikh.
Nimuongezee swali Sheikh Ponda. Na nataka kufahamu, umezungumza kwamba nyinyi kama Shura ya Maimamu mmeshawahi kuandamana mara kadhaa na mmeshafanya maandamano makubwa tu, lakini ukiachana nyinyi kwa upande wa dini, tumewahi kushuhudia pia huko nyuma, kimfano chama cha wananchi CUF wameshawahi kuandamana na maandamano makubwa, maandamano ambayo pia yaliweza pia kuwaletea matatizo au maafa pia makubwa kwa upande wa chama chao. Nilikuwa natamani nifahamu Sheikh Ponda, kipindi cha kwa upande wa vyama vya siasa, kipindi CUF ulikuwa ukiwaambia kwamba wasiandamane, ni kama ulikuwa unawaamsha kwamba wainuke sasa ndio waandamane. Lakini Chadema imekuwa tofauti kwao. Nilikuwa nataka nifahamu nyinyi kama Shura Maimamu mmeweza kufanya maandamano, lakini tukija kwenye upande wa vyama vya siasa CUF, lakini hata mara mwisho nakumbuka Maalim Seif wakati yuko ACT tumemuona kule Zanzibar, maandamano yao yalikatazwa, lakini akaingia. Tumeona akina Ismail Jussa wakipigwa pia sana, wakipata pia hayo madhara. Unadhani Chadema wamefeli wapi hasa zaidi? Kwa sababu tumeona jana mpaka Mbowe anakamatwa, hana wafuasi vile ambavyo watu walitegemea, labda Mbowe anakuja pale atakamatwa, lakini wafuasi wa Chadema labda watakuwa na ile hamsha hamsha ya kuweza pia kuzuia mwenyekiti wao yuko pale.
Nadhani ulijibu wakati kidogo, lakini hebu izungumzie.
Sasa atakuwa anaonekana nani ameuliza swali?
Hiyo wewe endelea tu. Hapo hapo endelea tu.
Okay. Sawa. Swali zuri la huko nyuma kumekuwa na maandamano makubwa ya CUF na nini. Sisi tumefanya maandamano makubwa ya namna mbili. Kuna yale maandamano ambayo polisi walikubali tukafanya. Lakini kuna maandamano ambayo polisi hawakukubali tukafanya. Yale maandamano ambayo polisi walikubali tukafanya yalifanyika kwa amani sana. Yale maandamano ambayo polisi walikataa tusifanye yalitokea maafa makubwa. Na Zanzibar mwaka 2001 waliandaa maandamano makubwa baada ya uchaguzi ule, na polisi walikataa. CUF wakalazimisha kufanya yale maandamano. Yametokea maafa makubwa sana ambayo hayajatokea mpaka taifa limekuwa na wakimbizi. Kwa hivyo taswira iko hivyo, kwa maana kwamba yani pale ambapo serikali inapoheshimu ile haki ya wananchi yanafanyika maandamano makubwa kabisa, lakini hakuna madhara yote yanayotokea. Pale ambapo serikali inapozuia maandamano yanatokea maafa, na hayo maafa hayaletwi na wale watu waliosema kwamba watavuruga amani. Maafa hayo yanaletwa na polisi. Yani maafa yanayotokea kwenye yale maandamano yakataza serikali huwa hayaletwi na wale waliosema kwamba wakiachiwa, yani yakiruhusiwa kuna watu watakuja kuvuruga amani. Maafa yanayotokea huwa hayaletwi na wale, yanaletwa sasa na hawa waliokuja kuzuia yale maandamano, ambapo watu wanashuhudia kabisa kwa kiwango ambacho ni kikubwa. Yani maafa ni makubwa yanayoletwa na hawa wanakuja kuzuia maandamano, vyombo vya usalama, kulikoni wale watu walikuwa wanadhaniwa. Kwa mfano Tanzania na wakimbizi sasa hivi. Tuna wakimbizi wako Somalia ambao wamekimbia. Hawakukimbia majeshi yaliyotoka nje, wamekimbia. Na nakumbuka mimi kuna kipindi wale baadhi yao walirudi hapa Tanzania, wale wakimbizi wakaulizwa na vyombo vya habari kwamba kwa nini wenzenu wamebaki? Wakasema sisi tumefanya ujasiri kuja, lakini wenzetu wanasema hivi, kwa yale walioshuhudia mwaka ule 2001 yanafanywa na vyombo vya usalama, wanasema kukaa huku Somalia ni aula zaidi kwao, ni bora zaidi kwao kuliko kurudia Tanganyika. Wanaelezea ile picha walioiona kwamba ni bora Somalia. Somalia tunajua jinsi ilivyo. Wale wakimbizi wa Tanzania wako Somalia wanasema kwa yale waliona waliofanyiwa na vyombo vya usalama katika ile 2001, wanasema ni bora wafie kule, huku kule wana amani zaidi ukilinganisha na yale walioyaona hapa. Kwa hivyo utaona kwamba maandamano huwa yana sura mbili. Tukirudi kwenye swala la pointi ya pili kwamba kwa nini Chadema watu hawakutoka kama vile ilivyotajiwa na nini, mimi nafikiri hili ni sera ambazo ni swali ambalo wanaweza kujibu vizuri zaidi wanachadema wenyewe. Kitu ambacho mimi ninachoweza kukipongeza kimoja tu, kile cha viongozi kutoka, vile ni jambo kubwa kwamba kiongozi ukiahidi lazima utekeleze. Wamekuwa kwa front.
Ile mimi ndo nimewasifu kwamba hata kama mtu mwingine hakutoka, hata kama wanachama hakutoka, madamu ulitoa wito kama kiongozi tuandamane, si ndio? Wewe unatakiwa siku ya maandamano uwepo pale mbele. Hapa maanake watu hawana hoja, si ndio? Ile mimi ndo nawasifu. Sasa hiyo swala la kwamba wanachama kwa nini hawakutoka na nini, nafikiri watakapokaa wenyewe Chadema wana uwezo wa kufanya tathmini, wakakaa wanaweza kujua ni kitu cha namna gani. Kwa hivyo nipenda nijibu katika mwelekeo.